Ndio huo, tuamshane, tupeane,
Ongea. Naweza nikaongea.
hakuna kutafuna maneno sasa hivi.
Naweza nikaongea.
Ndiyo, karibu, karibu.
Hello. Yes, habari zenu, mambo vipi? Mnaendeleaje hapo?
Tuko poa, karibu sana.
Okay.
Brother, ndo maana tupo hapa.
Nimewasikiliza wachangi. Yes. Nimewasikiliza wachangiaji wa vizuri wamechangia. Perfect sana. Unajua ndugu zangu, sikilizeni. Hii nchi ina manyang'ao wengi sana. Ina majambazi wengi sana hii nchi. Hizi propaganda ambazo sasa hivi wanatuletea huku mtaani, yani hazieleweki, kama maigizo fulani hivi. Yani wanakuja kutuadaa, yani kana kwamba sisi hatuelewi kitu ambacho kinachoendelea ndani ya taifa letu. Sisi tunajua vitu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu. Hizi propaganda zao kila siku wanatembea mikoani huku wanakuwa wanataka kutatua matatizo si ya migogoro ya ardhi nini. Hii migogoro ya ardhi sio leo wala jana. Kuna watu walishafanya hivi vitu wakachemka. Hizi ndio propaganda zao kila siku ndio wanakuja nazo hizi. Unajua mwanzo toka tulivyoanza hizi nini hizi harakati kabla mwezi 29, mwezi 29 imekuja. Kupiga nondo, yani kupiga nondo sawa, tunaelimisha. Pengine mtu mimi nikiongea hapa kuna mtu mwingine atakuwa anasimama ama kunisikiliza mimi naongea kitu gani, lakini nondo tushapiga sana Watanzania. Watanzania wenzangu, hizi nondo tushapiga sana. Kama mchangaji mwingine huyo aliotoka Nova. Yani sasa hivi kitendo, yani kitu cha kufanya ni vitendo. Yani hawana kitu ambacho, yani hakuna kitu ambacho cha kuzubazi sisi. Tusizubae vitu kama hivyo. Kwa sababu kama nondo tushapiga sana, ile Mo 29 watu tumeingia barabarani, kitu ambacho kilichotokea mmekiona. Kwa hiyo tufanyeje sisi wa Tanzania? Sasa hivi kwenda na vitendo. Yaani hii okay, tunakaa hapo mtandaoni tunapiga yada yada zinaisha. Yaani hawa jamaa kila siku wanakuwa na hao wapo hapa chini wanatusikiliza. Unajua kipindi fulani mimi nilikuwa nasema kwa nini niongee? Unajua sasa hivi itabidi mimi nifunguke. Itabidi tufunguke wote wa Tanzania, tufunguke kitu gani ambacho tunataka kufanya. Sio hizi nondo hizi, Samia kafanyaje, huyu kafanyaje, si Muliro kafanyaje. Mwendo wa action. Mwendo wa action. Yaani sasa hivi hao watu kila siku wanatusikiliza hapa mtandaoni. Nondo tunapiga ni sawa, lakini kitu gani tutachokifanya hapo baadaye? Plani yetu ni nini? Yaani hawa kila siku wanaambizana wenyewe, mimi nimetoka kwenye live ya wanaharakati, kitu wanachongea kile kile kila siku kile kile. Kwa sababu gani? Hatuna action tunafanya. Kama Burundi watu sasa hivi nimeona clip watu wamelipua, nafikiri kuna kiwanda sijui kile, nafikiri kimelipuka. Vile vitu ndio vinavyotakiwa kwa kila mmoja wetu afanye vitu ambavyo anaviona yeye kwenye mtaa wake, anaweza akafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anaviona hivi viko sawa. Hawa jamaa tuko nao kila siku mtaani. Mimi mwenyewe sihitaji tagi. Mimi mwenyewe kama mimi sihitaji tagi la mtu, si mtu Nova nampigia Nova, oya Nova njoo hapa tukafanye kitu fulani. Hakuna. Mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu mimi najua. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kumwambia Nova, Nova akawa na rafiki yake akamwambia rafiki yake akamwambia rafiki yake, hapa hakuna siri tena. Kama okay unamjua Nova sawa, mwite. Unamjua besti yako kiundani kiulalolalo kindakindaki, mwite. Kama mnaweza mkafanya hilo jambo mwite. Lakini wewe mwenyewe binafsi angalia uko safe, simu yoyote ilipua. Usimsubiri mtu atakuja kufanya kitu gani. Hawa maandamano hawayataki. Yaani maandamano, kuandamana sisi wananchi, kwa sababu maandamano yako kikatiba. Mwezi 29 tuliandamana, angalia kitu kilichotokea. Nilimsikilia mtu mwingine alikuambia mabango, si tuandae mabango. Hamna kuandaa mabango sasa hivi. Kwa sababu maandamano yenyewe hayataki hawa CCM. Hawa CCM ndio wezi, kwa sababu wanajua sisi yani wananchi sasa hivi tuko katika hali gani, wanajua. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, tupige nondo, tufanye action. Ndio kitu ambacho kilichobaki. Sio tukipiga nondo kila siku tunapiga nondo, hawa jamaa kila siku wanatusikiliza. Hawa jamaa mbona wana kila siku wanapiga nondo, hamna kitu chochote wanachokifanya. Kila mtu abebe huu mzigo.
Sio baki wao pengine anaongea hapa, pengine anaweza kufanya kitu fulani. Sawa, mimi naweza nikafanya kwa design yangu mwenyewe mwenyewe. Umeona? Mimi naweza nikaifanya mimi kwa design yangu mimi mwenyewe na wewe jua. Na wewe fanya. Usimsubiri Nova anakuja hapa si ananipa ni kitu gani? Fanya hizi plan tusha nini? Hizi plan tushaambiana huko nyuma. Yaani hizi tuna nini? Tunakaa hapa kujadili vitu kama marudio, lakini hizi plani tunazo. CCM walishasema hawawezi kuachia nchi kwa makaratasi. Nyie wenyewe mnajua. CCM walishasema hawawezi kutoa nchi kwa makaratasi. Sisi wananchi tufanyeje? Sikilizeni ndugu zangu. Mo 29 watu wengi walitoka kwa sababu walijua kabisa sisi tukiandamana tukiwa wingi barabarani jeshi litachukua nchi. Lakini jeshi halijafanya hivyo. Ndugu zangu, nawaambieni tena, sisi tukiandamana hata tukifika pia milioni 5 milioni 6, ili jeshi haliwezi kuchukua nchi. Yaani jeshi lichukue nchi hii hakuna, sahau hiyo. Yaani ondokana na wao jeshi, si jeshi linaweza kachukua nchi tukiandamana anda, yaani ondokana nao hao watu. Hao watu sio, kwa sababu kama nchi kuchukua, yani jeshi kuchukua nchi ilikuwa Mo 29, na mimi nilikuwa nadhani ile Mo 29 hii kitu hii game ilikuwa lishaisha. Kutokana na watu walikuwa na hali, walikuwa na mzuka wa kuingia barabarani, na watu wengi waliingia kana kwamba hili jeshi linaweza likatusaidia likachukua nchi. Lakini jeshi haliwezi likachukua nchi. Haliwezi kuchukua nchi Tanzania hii, kwa sababu watu ambao waliokuwepo pale ni psycho. Si mmenielewa? Yaani wale watu ambao wako pale juu ni psycho, wenyewe wanajua. Kwa hiyo jeshi haliwezi kuchukua nchi. Watanzania tupambaneni. Tupambaneni kuikomboa hii nchi. Tuwatoe hao manyang'au. Biashara kusema hawa jamaa tuletea katiba. Katiba hawezi kutuletea hawa. Katiba sisi ndio tunahitaji. Lakini sisi ndio tunaweza tukaifanyaje? Tunaweza tukaifight katiba tukaipata. Yaani sisi wananchi tunaweza tukafight kupata hiyo katiba, lakini hawa manyang'ao hawezi kutoa katiba. Kwanza katiba itatolewa vipi na mwana CCM? Katiba nani? Katiba inatolewa na mwana CCM. Katiba mwananchi ndio anaifight. Anahitaji hivi 1 2 3. Huyo ni mwananchi. Sio mandigidi hawa. Mandigidi hawa hawezi kutupa katiba. Hata kama hiyo katiba pengine wataileta, pengine itakuwa ni vilaka. Katiba mwaka 61 si 77 kila siku inabadilishwa, ina vitobo, ina matobo. Kwa hiyo hawa watu hawawezi kutupa katiba. Sisi wananchi tukifight ndio tunaweza tukaipata katiba. Si mnanielewa Tanzania? Kwa hiyo kuipata katiba sio hawa tuwasubiri hawa jamaa watu si wakae si namna gani watuletee katiba. Hawawezi kutoa katiba hawa. Kwa sababu katiba iliyokuwepo ndio inawafavor. Katiba iliyokuwepo inamfavor rais na chama chake. Yani rais amekuwa Mungu mtu. Rais anateua watu zaidi ya 8,000. Kwa hiyo leo hii unamwambia rais eti apunguziwe madaraka, atakubali? Hawezi kukubali. Kwa hali ya kawaida, hata kama ni wewe, vitu kama hivi huwezi ukakubali, lazima ufusiwe. Lazima ufusiwe. Kuna vitu fulani huwa tunavihitaji. Tunataka wewe madaraka yako yawe 1 2 3. Kwa wananchi hali hiyo itawezekana. Kwa sababu sisi wananchi ndio wenye nchi. Sisi ndio walipa kodi. Yule mtu ambaye yuko pale amejiteua mwenyewe kukaa pale juu, lakini sisi ndio tunamlipia kodi. Sisi ndio kila kitu, kila kitu anachofanya ni sisi wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania, tufaitini. Hii maneno ambayo tunaongea kila siku kama hivi tunavyoongea. Okay, tuongeeni haya maneno ili kuelimisha watu ambao pengine mtu anakuja kwenye hii live anastaki hapa, anasikiliza haya mambo, anapita, lakini action ndio inayotakiwa. Hawa watu hawataki yada yada hawa. Yaani wananchi sisi wa Tanzania tusiwape yada yada hawa, tusiwape airtime. Leo hii mtu anatoka wapi huko kwake huko, anaenda kumiliki, anaenda kuwa mkoa, anaenda kuwa mkoa Arusha. Yeye katoka Mara, si wapi huko. Anaenda kuwa mkoa Arusha. Anaenda kuwa mbunge Arusha. Alafu wananchi wanamuangalia. Watanzania tuko vipi? Tuwakatae watu kama hao.
Sikilizeni, CCM ilishakataliwa toka ile Moi toka ile uchaguzi 29, uchaguzi wa Oktoba. Washakataliwa wa CCM. Angalia hawa CCM walikuwa wanahamishwa, wanatoka Dar es Salaam wanaenda Mbeya, walikuwa wanabeba kwenye malori. Hamwalikuwa muangalie kwenye kampeni zao, wanatolewa Mbeya wanapelekwa Moshi, Moshi wanapelekwa Mwanza, wanabebwa. Yaani ile ndio ilikuwa kipimo tosha, CCM wamekataliwa. Hii CCM walikataliwa, wanabeba wanafunzi kwenye matreni, kwenye mikutano yao. Angalieni, walishakataliwa kitambo. Yaani waliingia, yani unajua hizi waliofanya 29 ila ni yani vile vitu vimepangwa. Ile Mo 29 watu kupigwa risasi, vile vitu vimepangwa. Huyo rais alojiteua yeye mwenyewe anakuja, mara sio wa Tanzania, mara hawajatoka hapa, mara nguvu iliyotumika ndio, yani walishachemka, ndio maana wamefanya vitu vile. Wananchi hawawataki hawa, lakini wanakaa pale kwa mtutu, kwa bunduki. Watanzania tuungane kwa pamoja, tuwatoe hawa ma CCM hawa, kwa sababu CCM ndio waliotufikisha hapa, kwa sababu tusingeongea haya mambo hapa. Hawa CCM toka mwaka 61 hadi hivi leo miaka 65 plus, 63, 64 plus, wamefanya kitu gani? Zaidi sana rasilimali zetu wanaiba kila kitu. Mabandari wana binafsi, yani wanachukua wanauza bandari bila sisi kujua, wanaingia mikataba wananchi hawajui. Hivi angalieni Watanzania tunaibiwa kiasi gani na wa CCM. CCM ndo majambazi, CCM ndo majangili wa nchi hii. Mimi ndo nakwambieni hakuna mtu mwingine. Yaani CCM ndio ukoma, CCM ndio janga la taifa hili. Watanzania tuwakateni hawa CCM, tuwatoeni madarakani. Hawatatoka kwa yada yada, hawa hawatatoka kwa maneno. Haki inapiganiwa, haki inatafutwa. Huwezi ukapewa haki kiada yada tu wachukue hii haki, huwezi. Mtu lazima upambane, lazima upigane, utaipata haki. Watanzania wenzangu, haki inapiganiwa. Haki huwezi ukapewa tu. Haki lazima umwage damu. Mimi ndo nakwambieni, haki lazima umwage damu. Hakuna haki ambayo unapewa bure bure tu. Lazima uteseke, lazima ufight kuitafuta haki. Mimili yote mitatu iangalia. Watu na mtu mmoja tu ana remote bunge, mahakama, serikali yenyewe. Yaani kuna mtu ana remote, ukienda mahakamani huwezi ukapata haki wewe. Kuna mtu anakuja na pesa yake anakupoka haki. Hebu angalieni Watanzania, tufaitini, tuwatoe hawa CCM, tuwatoe hawa manyang'ao, tuwaweke watu sahihi. Tuwaweke watu sahihi. Hawa watu si sahihi. Kila siku wanafuja mali za nchi hii. Kila day wanafuja mali za nchi hii, wanaiba Tanzania, wanaenda kuwekeza nje, Ulaya, Amerika. Hivyo angalieni, bora mtu angeiba Tanzania awekeze Tanzania, kuna Watanzania wenzake wanaweza akapata kazi. Wanaweza akaiba Tanzania akajenga viwanda Tanzania, Watanzania wakapata kazi. Leo hii Mtanzania anaiba pesa za Tanzania anaenda kuwekeza nje, wazungu ndio wanazimiliki hizo pesa. Sio si ndio ujinga? Ndio maana nasemaje, CCM hao ma CCM akili zao zimestaki, hawana uelewa wa kutosha, hao ni failure. Kila siku wanaongea vitu ambavyo unaweza ukamsikiliza huyu mtu anaongea tu, au mbona anaongea mavi mavi huyu? Mbona haongei vitu ambavyo vinaeleweka? Watanzania wanateseka. Nchi ni tajiri, unajua. Nchi ni tajiri, lakini Watanzania ni maskini. Leo hii kuna Mtanzania yuko kule kijijini, ikifika usiku anaenda kukata mjani wa mgomba, anaenda kuingia nao ndani kwenye nyumba ya nyasi analala. Mimi naweza kukuuliza wewe, mtu huko hapa chini unanisikiliza, rasilimali za nchi hii, tuna madini, tuna maziwa, tuna mito, tuna misitu, tuna kila kitu. Nchi hii zimekufaidisha kitu gani? Mimi naweza nikasema hizo mali zote hazijanifaidisha mimi, kwa sababu kuna genge la watu wachache tu ndio zinawafaidisha hizo mali. Genge la wahuni, watu wachache tu, ambao hawa ndio tunaosema hawa ndio majambazi, manyang'au hawa. Kwa hiyo Mtanzania, sikilizeni. Mtanzania unanisikiliza hapo, amka.
Amka, autokana na mawazo mgando. CCM haitakiwi, ikatae CCM. Hawa ni wauaji. Hawa ndio wamekufanya ufike hapo ulipo. Hawa ndio wamekufanya ununue sukari 4000 5000. Hawa ndio wamekufanya ununue petroli 3000 4000 4500. Hawa ndio wamekufanya ukaenda kufanya shopping Kariakoo, nguo ya 1000 3000 2000 unanunua 20,000 30. Ni hawa. Ni hawa CCM, hamna mtu mwingine. Hawa ndio wamekufanya mtoto wako hawezi kusoma hizo elimu za kata, elimu ya kata, shule za kata. Alafu leo hii wanakuambia hizi shule ni nzuri. Mbona watoto zao Eh? Mbona watoto zao hao mawaziri, wabunge, mbona watoto zao hawasome hizo shule, wanapeleka nje kusoma? Mtoto wa maskini ndo anasoma hizo shule, kana kwamba hizo shule hazina elimu ya aina yoyote. Elimu ambayo unaipata shule za kata haikusaidii. Ndugu yangu Mtanzania, mke wakatae hawa watu. Hawa watu ni wezi. Leo hii serikali inachimba kisima cha 500,000. Hebu nisikilize. Ndio maana ninasema hawa ubongo wao hawana ubongo wa kutosha, ubongo wao umestaki. Wanajenga kisima cha 500,000. Halafu hicho kisima kinaenda kuzinduliwa kwa milioni 200, milioni 150. Inafika vipi hiyo milioni 200, 150? Mafuta ambao wanatumia, watu ambao wanapanda maposho, si nini na nini, ndio inafika hiyo milioni 2, milioni 150, milioni 200 ndio inafika huko. Kwa nini hizo pesa msingepeleka kwenye mashule, yanunue madawati, yanunue maskani, mahospitali, madawa nini? Kwa nini msingepeleka huko? Ile kisima mnampa hata diwani anazindua. Si mmenielewa? Lakini hawa jamaa akili zao ni ndogo. CCM, chama cha CCM hakiwezi kututoa hapa tulipo. Hili taifa haliwezi kutolewa na CCM hapa lilipo. Wamechoka. Tanzania kuna watu wasomi wapo wengi, kuna vijana wana uwezo mkubwa sana wa kuliongoza hili taifa. Angalia bungeni wanaongea kitu gani leo? Wale bungeni, watu ambao wamepelekwa bungeni, wale wamepelekwa, yani wale watu wameteuliwa, sio wamechaguliwa. Angalia bungeni wanaongea vitu gani? Wanaongea ugoro, mama mitano kila siku, mama mitano. Mitano nini? Mama ameua watu. Watu wanavovujika leo, ile damu zinavuja ndani kwa ndani. Watu wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza baba zao, watu wamepoteza mama zao. Alafu leo hii watu wa Tanzania wakilalamika wanasema wewe haya mambo usiongee. Yaani umenolea mtoto wangu afu nisiongee? Hii Tanzania, hili tukio halitasahaulika. Nyinyi mlioficha madaraka hapo juu, hili tukio halitasahaulika milele. Hata wajukuu watakaokuja watasema, na huyu mama na huyu mtu ambaye akajificha madaraka kuwa pale juu ataandikwa kwenye vitabu, ataandikwa ni rais wa kwanza kuua watu wengi Tanzania. Tuwakatae wa CCM, tufanye maamuzi. Maamuzi ni sasa, tuwe na plani. Hizi yada yada tunazoongea hapa sawa, tunapiga nondo, lakini tufanye action. Yaani action yetu ndio itatupeleka hapa tulipo, itatutoa hapa tulipo. Lakini kila siku tukiendekeza nondo hizi, kila siku okay tunapiga nondo, lakini hazitatutoa hapa tulipo. Plani tunazo. Tulishaongea sana plani za kufanya. Madude tunayo. Tunajua jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuungane kwa pamoja, tuwatoe hawa watu. Hizi nondo tunazopiga hazitatupeleka mahali. Hawa watu kila siku wanatusikiliza hapa. Hawa watu leo wanaongea kitu gani? Hawa wana plani nini? Wanasikiliza, sio kama hawapo hapa. Wapo. Alafu kuna mtu anakwambia nchi hii ina amani, nchi hii ina amani. Amani ya nini? Watu, nchi hii haina amani. Nchi hii ina haki. Watu wanapotea, watu wanafiwa, watu wanabakwa. Hakuna mtu ambaye kiongozi mkuu wa pale juu haongei kitu chochote. Mzee Kibao kashushwa pale Tegeta. Watu wameingia kwenye basi na SMG AK47 kama anaenda kuua tembo. Hadi leo kiko wapi? Uchunguzi umeishia wapi? Soka iko wapi? Soka ameitwa kituo cha polisi cha Ng'ombe, amepotea. Mdude yuko wapi?
Wameenda kumteka, wazima wamempiga lungu la kichwa, si nini kwake, amepotea. Hadi uchunguzi leo uko wapi? Hebu watu wengi wamepotea kwenye huu uongozi wa huyu bibi huyu. Watu wengi wengi sana wamepotea. Watu wana makesi ya ajabu ajabu, wako magerezani, kesi miaka miwili mitatu haziishi. Hata mahakamani kuna mtu yuko magereza, mahakamani hapa juu. Kuna mtu amefungua mic, ni nani? Nafikiri azime mic. Kuna watu wako magerezani hadi leo hii hawajapelekwa mahakamani, hawapajui. Kesi na miaka miwili mitatu minne mitano, uchunguzi haujakamilika. Kuna watu wengi wanateseka magerezani. Alafu watu wapi ndo wanaendesha makesi tu wazi namna gani? Yaani hao watu wametudharau kiasi gani jamani, ndugu zangu? Tufaitini, tuwatoe hao watu, hawafai. Wanatunyonya, wanatuua kwenye nchi yetu. Wanatunyonya kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hawa jamaa, wanatuona sisi kama mandegile fulani hivi yani. Kwa hiyo Watanzania tuamkeni. Hawa watu sio sahihi kuongoza hii nchi. Thank you very much to listen me.
Sasa nataka nimjibu, kuna mtu hapo, sitaki kumtukana, lakini mi mara nyingi huwa napenda kujibu kwa fact. Nataka nimjibu, kuna mtu ana comment hapo, usimblock. Ningeomba msimblock. Anasema tunataka kuharibu nchi. Nataka tu nimuulize maswali na ajibu hapo. Asijizime data na asijifanye Mrundi na asijifanye Mganda. Kama yeye ni Mrundi, Mrwanda, hata hivyo jina lake halieleweki. Na kama ni mtu wa system, nataka nimuulize maswali na ajibu. Kwa hiyo kuteka watu, kuua watu, kufira watu, kuwapiga watu pasipo sababu, kuwafungulia kesi za uongo, hiyo ndio amani yenyewe unayoisemea au unasemea amani gani? Wewe sijui nani nani, sijui hata sikuelewi, sijui Anika, sijui ya nini, jina ambalo hata halieleweki, na ndio maana mnaficha utambulisho na majina yenu, hata mtu anashindwa hata kuita jina. Wewe unasemea amani gani? Msimblock host, usimblock. Kama ameenda sehemu wewe mfungulie, aropo ababwaje hapa, alafu atujibu kwa fact. Ye kama anarudi nyumbani anakuta mama yake ni mzima, anakuta mtoto wake ni mzima, anakuta watoto wake ni wazima, wanasoma mashule mazuri. Yeye asidhani kwamba Watanzania wengine tunafurahi, hata kama familia zetu ziko safe, lakini tunaumia kwa maumivu ya wenzetu, tunahisi kwa sababu ni ndugu zetu, ni Watanzania. Hii ni ardhi ya mababu zao, na wao walishiriki katika kupigania haki, kupigania uhuru wa nchi hii. Kwa hakuna namna ambapo tutawaacha wao mbali. Sasa unakuja kusema kwamba tunahamasisha kuharibu amani ya nchi. Mpaka sasa amani ipo? Yaani unamchukua mtu kwenye basi unaenda unamuua, afu hapo kuna amani? Huyu naye vipi? Mbona simuelewi? Katokea wapi huyu? Au ndo wenyewe hawa? Hawa ndio wauaji wenyewe, ndio wanaotengeneza maakaunti feki hapa. Hakuna namna mtakavyo ataki sasa hivi fikra za wananchi. Nyie mmeshakataliwa. Ardhi yenyewe imewakataa. Ardhi yenyewe ndio ilikuwa inawabeba. Mmeisha mwaga damu. Sasa damu zinalia kutoka chini, mbingu nazo zinawachekelea. Mtakoma mwaka huu. Nataka mabadiliko ya mifumo, tujipatie viongozi tunaowataka, ili kiongozi asipotenda sawasawa na wananchi aajibishwe. Kiongozi aajibike kwa wananchi sawasawa na katiba inavyosema kwamba serikali jukumu lake la kwanza ni ustawi wa wananchi. Ni ustawi wa wananchi, sio ustawi wa Rostam, sio ustawi wa Jakaya, sio ustawi wako wewe unayetumwa unalipwa milioni 1 unaenda kutoa roho ya ndugu yako. Haya makenge vipi? We hata kama ni Mpare unaenda unamuua Msukuma, we hujui kwamba yule Msukuma na watu wangapi nyuma yake wanaomtegemea? Unasababisha roho ngapi zinalia? We kimilioni 1 hicho kinakufanyia nini? Sisi tulikuwa tunawasikia kwenye mikutano wanasimama wanasema kwamba wamedhulumiwa shilingi 40,000. Sasa 40,000 nayo ni ya kulipa, unamtoa mwenzako roho, unaacha watoto wanalia bila baba, mwanamke analia bila mume. Fara kabisa. Hiyo ndio amani unayoisemea?
Bane, karibu karibu. Una tuchangie jamani, pandeni juu jamani, pandeni juu tuchangie tu eh? Tutoe maoni, kila mtu aiongelee nchi yetu ambayo ime nani, imezorota, imeingiliwa. Tuongelee serikali batili, hii serikali ya mauaji, serikali ambayo maskini anabaki kuwa maskini, maskini anashindiliwa, tajiri anaendelea kuwa tajiri. Serikali ambayo siokuwa na huruma na wananchi wake. Watu wanalima lakini mazao wanapangiwa bei ya kuuza. Serikali ambayo inanyang'anya wananchi ardhi yao, serikali inayoua watu, alafu bado kuna wengine watakwambia kwamba mnaharibu nchi yenu. Sasa nchi iko wapi kama serikali inaua wananchi? Serikali ikishafika kuua wananchi, hakuna serikali.
Austin,
Unasema?
Austin, naomba niongee.
Yeah, ongea.
I say for 3 minutes.
Haya. We Gemini ongea basi, naona nikuachie wewe uongee.
Dakika 2. Nipe dakika 3 tu.
Haya. Sasa ndugu zanguni, mimi nilikuwa na mawazo. Kuna kipindi jamaa mmoja anaitwa Abili alikuwa anafundisha kwamba njia za kuparalyze serikali. Alifundisha njia tatu. Alisema kuna political paralysis, administrative paralysis na demonstration, maandamano. Na ukiangalia kwetu tuna njia moja tu ndo ambayo inaweza kutukomboa ya maandamano. Na ukiangalia Mo 29 tulikuwa tushafanya perfect, wananchi tulishafanya kila kitu kwa upande wetu, wananchi hatukudaiwa, kila kitu tulifanikisha kwa 100%. Unaona eh? Kilichokuwa kinabakia ni kipande tu cha wale watu ambao wa kufanya maamuzi ili tuchukue nchi yetu, ambao wale sasa ndo walikuja kutuangusha. Unaona, walitusaliti dakika za mwishoni. Sasa tunafanyaje kipindi hiki ambacho sasa ukitaka kuangalia wale wote ambao wanatakiwa wafanye maamuzi, yaani sisi huku Tanganyika tunakuwa kama koloni la watu wa Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu zile nafasi zote nyeti nyeti kabisa zile ambazo watu wanatakiwa wafanye maamuzi sasa zimeshikiliwa na hawa jamaa, unaona. Kwa sisi sasa, sisi tunabaki tu, yani wengi ambao wako chini wanakuwa ni watu wanaoendeshwa, yani wanafanya vitu kwa maelekezo, unaona eh? Sasa mimi nilikuwa nimewaza we sawa, ameshuka. Mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja kwamba ili tufanye maandamano ya kuikomboa nchi yetu, hatuwezi tukaorganize hivi hivi tu bila kutokea kitu fulani ambacho kitawaleta wananchi pamoja. Maana ukitaka kuangalia kabla, yani reference yetu iwe ni Mo 29, tulifanikiweje? Unaona, Mo 29 vitu ambavyo vilipelekea sana watu mioyo ya watu ikaingiwa na ile hasira ni kwamba kulikuwa kuna organization nzuri kuanzia kwa wanaharakati Mange Kimambi au kina Maria walifanya kazi nzuri, alafu pia kulikuwa kuna ule mwitikio positive kutoka kwa jeshi la wananchi. Tuliamini kwamba, maana hata wale walikuwa wanatuambia nyie wananchi, nyie tokeni, nyie mkitoka tu sisi tunachukua nchi yetu, kitu ambacho